Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Naam bwana, dakika 90 zimemalizika kutoka nchi Tunisia ambako wawakilishi wengine wa kimataifa wa Tanzania na wazungumzia Simba Sports Club, wao walikuwa na mchezo dhidi ya Esperance Sportive de Tunis. Mchezo umemalizika, mnyama anapoteza goli 1-0. Labda magoli sio ishu sana na wala sio swala sana. Wakati tunakuja kutazama mchezo wenyewe, tunaanza kuiangazia hatma ya Simba kwenye michuano hii wakiwa wamesaliwa na michezo mitatu tu mkononi, kwa maana mchezo ujao watageuka tena dhidi ya Esperance, watasafiri kwenda Angola kucheza na De Rwanda, baadaye watarudi Benjamin Mkapa kumalizana na Stade Malien. Wewe pia ulizishuhudia dakika 90, nini ambacho kimemkosti mnyama mpaka hili limemkuta la kupoteza mchezo mwingine wa tatu na anaendelea kuburuza mkia kwenye kundi lake?
Bana, Simba inaonekana ni ile ile ya jana, leo na kesho. Mimi binafsi jana wakati nazungumzia huu mchezo nilisema naona Simba tofauti ikienda kubadilika kwenye mechi ya kimataifa kwa sababu kuna namna ambavyo changes zimefanyika kwenye usajili wa dirisha dogo, kocha mpya na mambo kama hayo, kwa sababu kocha aliyopita bana matatu alipigwa zote mbili,
Dimitar Pantev.
Alipigwa zote mbili, alipigwa na wale Petro de Luanda pamoja na Stade Malien. Watu wakazungumza mengi kwamba kocha ndo shida, lakini tumeona kocha ameingia Steven Barker, ambaye Steve Barker yeye tumeona alifika hadi hatua nusu fainali akiwa na Stellenbosch katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu jana. Tena alikutana na Simba, lakini pia kakutana na wachezaji ambao yeye kawaongeza katika dirisha hili dogo na amefanya nao kazi ndani ya muda mfupi, tukijua pengine leo kuna utofauti, na hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nataraji katika mchezo wa leo, kwamba kulikuwa naona utofauti kabisa kwamba hii Simba inaweza ikafanya kitu, lakini Simba ni ile ile na kocha Steve Barker.
Yaani kwamba mnyama ni wajana wajuzi, hali yake,
Kwa sababu kama ni mechi alizoshinda, ameshinda kwenye michuano ya Mapinduzi mechi mbili dhidi ya wale jamaa wanaitwa Mwembe Makumbi City pamoja na Fufuni, lakini hajashinda mchezo wa ligi dhidi ya Mtibwa, na leo tena tunaona anashindwa kupata matokeo mbele ya Esperance Sportive de Tunis. Mimi nilipotazama kikosi niliona kuna makosa tayari mwanzoni kabisa, kwa sababu mechi kama hii Chama must play, yani Chama lazima acheze kwa sababu Chama ni mzoefu. Wewe unajua kabisa timu yako bado haijatengamaa, timu yako bado inajitafuta, alafu Chama unamweka benchi, alafu Morris Abraham unampa game nzito kama hii
Kwamba Morris anaanza mbele ya Clatous Chota Chama
ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaposajili lazima ujue namna gani ya kwenda kuwatumia wachezaji silaha hizo muhimu zikakuonyesha. Leo tumeona Esperance kuna baadhi ya nyota wapya wameingia na wamefanya balaa zito. Wewe umeona Diarra pale kazi aliyoifanya, nyota kutokea Burkina Faso, amefunga goli zuri dakika 21. Wengi tu wapya wameingia hapa na wameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa upande wa Simba, mimi niliona leo kuna baadhi ya nyota ambao wale wa kigeni walipaswa kabisa kuanza kucheza, na uliona pia kipindi cha pili walivyoingia walianza kuonyesha, sababu Chama alivyoingia akatuliza pressure ya timu, na tuliona hata zile walau pasi mbili zinagongeana, kwa maana tayari Simba wana uhakika walau kuposesa hata dakika moja, dakika mbili, dakika tatu. Lakini mwanzo wakati yuko Morris ndani, yuko Kibu Dennis ndani, yuko Mpanzu ndani, wakigusa tu mpira wale jamaa wako very quick, wameingia uvunguni, wamechukua mpira, wamewapotezea malengo, na walikuwa wako very aggressive. Yani Simba ikipigwa tu pasi wameshafika, yani kabla mchezaji wa Simba hajaweza kuwin mpira tayari wale jamaa wamefika. Lakini walihitaji brain ya Chama, hata kama hana kasi, lakini utulivu wake ulikuwa unahitajika ili walau kuweza kuoutshine wale jamaa. Lakini uliona baadaye amekuja kuingia Libasse. Libasse Gueye, umeona ni mchezaji ambaye ameonyesha kitu ndani ya muda mfupi sana. Kasi yake, maarifa katika eneo la mwisho, anajaribu kuforce, anajaribu kuingia nje ya 18, anajaribu kushoot. Hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa inatakiwa. Lakini tukijaribu kuangalia viwango vya wachezaji wa Simba vimedrop sana. Yaani mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye pengine sasa ndo alikuwa anapewa majukumu kuibeba Simba Sports Club, hafanyi hivyo. Elie Mpanzu anapoteza mipira sana kwa siku za hivi karibuni, alafu pia anaonekana miguu yake haina nguvu.
Yaani kama vile Kibisawala akipata mpira badala acheze mpira apige pasi, anataka anawanao, yani akae na mali, lakini hata kukaa na hiyo mali hawezi.
Unamzungumzia Eli Kibisawala.
Labda ingekuwa na uwezo walau wa kudribble, kufanya dribbling hatua hata mbili hata tatu hata nne, it's fine, lakini hana huo uwezo. Mimi nilikuwa nategemea Elie Mpanzu akipokea mali anafungua chumba. Wachezaji wanacheza wako under pressure, wachezaji wanacheza hawana morali hata kidogo. Yaani wachezaji wa Simba motivation hakuna kabisa. Yaani inawezekana katika eneo la uongozi hii mechi pengine hawajaweka bonus yoyote. Na kama mambo yataenda hivi, mwekezaji wa Simba ambaye ndo Mohamed Dewji anapaswa kuwajibika kusema kweli awamu hii, kwa sababu hii timu sio Simba ya kimataifa tunaijua. Mohamed Dewji si ndio mwekezaji? Lakini mbona awamu hii kama vile haonyeshi chochote kwenye haonyeshi msisitizo kwenye hizi mechi. Mimi nafahamu Simba akiwa anashiriki michuano ya kimataifa, Mo anakuwa kipaumbele. Utasikia bonus imetolewa, fedha kiasi fulani kwa ajili ya hizi mechi. Lakini wachezaji wanacheza under pressure, wachezaji wanacheza hawana morali. Simba ndo wanaburuza mkia brother. Yaani Simba kwenye kundi lao leo ndo wanaburuza mkia. Mara ya mwisho ni lini katika hatua makundi Simba amecheza akaburuza mkia? Yaani katika mechi tatu akafungwa. Lini? Nakuuliza wewe bwana Rashidi, lini? Simba mara ya mwisho kufungwa alifungwa na Jwaneng Galaxy, akafungwa na UD Songo. Sawa eh? Lakini Simba katika hatua makundi lini kaburuza mkia? Simba lini hajaenda robo finali? Simba mechi ya kwanza anafungwa na Petro de Luanda, uzembe kabisa, goli 1-0, anamfuata Stade Malien anafungwa goli 2-1 na kadi nyekundu ya Alassane Maodo Kante. Leo mnyama anacheza na Esperance ambao walikaziwa na Stade Malien, walikaziwa pale 0-0 na walionekana wa ovyo tu, mchezo wa ovyo na sio hata watishi. Kwanza hata leo tulikuwa tunaangalia watishi, lakini hawa Esperance kwenye ligi ya ndani kweli wako vizuri sana. Katika mechi 13 tangu wametoka World Cup, jamaa wameshinda mechi 11 consecutive, yani hawajapoteza mchezo wote.
Toka walivyotoka kucheza Yeah.
FIFA Club World Cup. Michuano ya vilabu ya kombe la dunia. Cheza na Chelsea hawa jamaa.
Sahihi.
Hawajawahi kupoteza, lakini when it comes to CAF Champions League awamu hii, hao pia walikuwa wanaonekana wa kawaida. Sio kwamba ni top kweli kweli.
Michezo miwili wakiondoka na alama moja moja.
Yes, amecheza. Stade Malien amemkazia huyu. Ukiangalia kwenye uzito hili kundi, Esperance na Simba ndio walikuwa wanapewa nafasi, lakini leo hii Esperance yeye ndo amekaa sasa kileleni. Hiyo ndo sifa timu kubwa. Nadondosha nadondosha na kuja na panda. Amekaa kileleni na pointi zake 5 katika mechi 3. Sasa wale Stade Malien pamoja na Petro de Luanda wao ndo waangalie wanafanya nini, kwa sababu ukiangalia Simba kwenda robo finali ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano msimu
Tunazungumzia sasa hatima baada ya kuwa tayari amepoteza michezo mitatu
kabisa, kwa sababu unajua nyota njema inaonekana asubuhi eh? Na indicators huwa inaonekana wakati ukiwa unatazama jambo. Simba hawaonyeshi kama ana uhitaji.
Hem, tupige hesabu sasa, sikukati kauli, lakini tupige hesabu kwa faida ya mtazamaji, maana kuna mashabiki wengine huwa wana pressure, anataka kujua labda hesabu mpaka sasa zikoje.
Hesabu za Simba ni ngumu kwa sababu Simba hana points hata moja, na leo ilitarajiwa pengine apate points 3 katika hii mechi. Hii mechi ndio ilikuwa Simba kujilipua, lakini ameshindwa kujilipua. Wachezaji wa kujilipua ndo hamna kazi wanafanya. Kibu anatembea kama ametoka pale kitambaa cheupe. Yaani Kibu anatembea uwanjani pale brother. Vipi bwana? Kibu anatembea uwanjani anatoka pale kitambaa cheupe. Kibu Dennis. Kibu hana madhara. Na wakati wanasema Simba kwenye michuano ya kimataifa ni Kibu Dennis. Kibu anatembea uwanjani. Njoo mwangalie Elie Mpanzu, hamna kazi anafanya. Angalia makoordinator pale kina Nabi Kamara anapambana lakini wapi? Morris poteza sana mipira. Haya. Nje kuna Ture. Sasa Ture amesajiliwa kwa sababu gani? Nangu amekaza. Experience kwenye michuano hana. Nangu Wilson unacheza na Esperance Sportive de Tunis. Brother, hiyo hawa sio Petro de Luanda hawa. Wala hawa sio Stade Malien, hasa wakiwa nyumbani kwao wanabadilika sana. Na leo walipanga kikosi madhubuti. Huyu kocha leo alikuwa afukuzwe. Kwa wachezaji walikuwa wanacheza kwa ajili ya kocha. Jihadness kweli kweli.
Wanampambania mwalimu.
Yes. Wao uliona namna ambavyo walikuwa pia kazi kubwa pale.
Ile intensity ya hali ya juu.
Intensity hali ya juu, akifika wamezama. Lakini umesajili wachezaji, una mtu kama Olivier Ismail Toure ambaye angecheza pale na Rushine De Reuck bado hajapanda. Baadaye anaingizwa Masinde Vedastus. Kwa maana hiyo Olivier Toure yeye bado hajaimarika kuanza kucheza. Kwa hiyo kuna haja ya Simba kuzungumza kwamba alienda sokoni kusajili wachezaji ambao wanahitaji tena time kwa ajili ya kujifua ama inakuwaje. Lakini ukijaribu kuangalia goalkeeper nimemuelewa. Kuna kitu anacho. Huyu goalkeeper wa Simba Jibril alifanya saves nyingi sana. Lakini magoli aliyofungwa huwezi ukamlaumu. Goli la kwanza makosa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe, hii tabia ya yeye kukabia kwa macho inawakosti sana Simba, sio leo. Misimu miwili nyuma, mitatu, enda kaangalie. Shomari akishapitwa tu waga hana action yoyote ambayo akaitake. Mfano, wakati anampita yule bwana mdogo Jack Diarra kutokea Burkina Faso, Shomari Kapombe alichopaswa kufanya, kama umeshawahi kucheza mpira wa ndondo, malize huko huko mbali, kwa sababu hiyo ni kadi ya timu.
Nje kule.
Kwa sababu Shomari hakuwa mtu wa mwisho. Ukiangalia upande wa juu alikuwepo Rushid Raka, akawepo pia Wilson Nangu. Kwa Shomari pale alipaswa kumpiga fekeo, mpira walau utoke. Si unalala tackling. Sasa ni umri. Hapa issue ni umri. Kwamba jamaa anajua nikimpiga kwanja naweza nikategua nyonga. Nisilipwe mshahara, maisha yangu yakaharibikia hapo. Sasa anapambania ugali wake, jamaa anaenda kufunga goli mbele yake brother. Lakini hebu niambie, mfano angekuwa labda mchezaji ambaye yuko na intensity alafu kijana mdogo, angeingia tu vunguni, anaosha anaondoka. Anamtazama kwa macho, Diarra anafunga goli. Unanipata vizuri? Hilo goli moja ndo linalala.
Michezo mitatu sasa iliyosalia.
Michezo mitatu, hesabu kwa Simba ni ngumu kwa sababu Simba ana pointi 0. Ana mechi na Petro de Luanda. Kwanza anacheza tarehe 30 Jumapili.
Anarudi na
Jumapili Simba anacheza na Esperance Sportive pale kwa Mkapa.
Jetuni
Na ule uwanja wa Mkapa ushakuwa mbaya kwa Simba, haueleweki tena. Esperance hawa waliochachuka wanaweza kumzalilisha Simba. Huyu Simba sasa hivi anaweza kafungwa popote brother, kwa sababu unampaka mafuta ili iweje kwa mchezo huu. Mimi leo nilifikiria Simba anabadilika. Si mara nyingi tunawaambiaga kwamba wana Simba hii timu lidude ni kubwa kimataifa. Leo wametuvua nguo. Yaani kwa maana leo Simba tena ameamua kutuvua nguo, ameshindwa kutuonyesha kimataifa. Sasa tarehe 30 anaweza kumfunga Esperance kwa mwendo huu. Kwa mwendo huu kama akimfunga Esperance, ina maana Simba hesabu zake bado zipo sawa, kwa sababu anaweza akakomaa. Akasema labda mimi Stade Malien akija nimkomae naye nimfunge nipate pointi 3.
Atacheza na Esperance, baada ya hapo atasafiri Petro kufuata Petro.
Atamfuata Petro. Haya, Petro mwenyewe amechachuka. Ina Wareno, ina Brazil pale. Wanataka msimu wafike hadi nusu finali. Na ile timu wanayo. Kwa Simba hii brother, unaona kweli wanaweza akafanya chochote. Yaani msimu huu shabiki wa Simba sitaki kumwahidi kitu. Kwamba eti nimwambie shabiki wa Simba nianze kukaa hapa nitunishe misuli.
Kuna zile hesabu za tuki waki.
Hamna tena. Hakuna tena. Ilikuwa leo wangepata wala watasare.
Alama moja hiyo.
Yes, kwa sababu Simba walishawahi kufanya hiyo tuki waki, walifanikiwa kwa sababu wewe unakumbuka msimu juzi tu alicheza na Horoya. Simba akafungwa kule Guinea. Akaenda kwa Mkapa akapigwa.
Alipoteza michezo miwili yote ya mwanzo.
Yes, akapigwa na Raja Casablanca goli 3. Simba akapiga hesabu zake akamfuata Vipers kule Uganda akamuamba.
Kampa akarudi naye.
Akaja na huko akarudi naye akamuwasha akachukua pointi zake 6. Simba Horoya akaja akamla 7, lakini alienda kwa Raja akapasuka. Jumla akawa na pointi zake 9. Mechi mbili tu akawa na pointi zake ngapi? 9. Kwa maana Uganda yule Vipers amepigwa ana pointi 6, Simba Sports akachukua za Horoya akawa na 9. Akaenda zake. Lakini awamu hii sasa unamfunga nani? Kwa mwendo huu ambao wanao wachezaji wanacheza hawana motivation, hawana morali.
Anarudi na Esperance.
Haya, kwanza arudi na Esperance, atamfunga?
Atasafiri kumfuata Petro.
Anamfuata Petro, anamweza?
Atarudi kucheza na Malian.
Anakuja na Stade Malien, anamweza? Kwa hiyo Simba msimu inawezekana safari yao ikawa imeisha mapema sana. Na rekodi yao ikawa mbaya zaidi pengine kwa kutokea katika misimu yote ambayo wamewahi kucheza kwenye michuano ya CAF Champions League. Just imagine timu msimu jana imefika hatua ya finali ya kombe la shirikisho Afrika. Tena wamefungwa na Berkane kimazabe mazabe pale Unguja, kwa sababu sio uwanja ambao walikuwa wamepangiwa. Lakini leo hii unaona Simba ilivyotetereka. Ameondoka Fadlu Davids, timu ikapoteana. Lakini wanashindwa kuiga mfano wa Yanga. Yanga aliondoka Mohamed Asli Nabi. Ndani ya muda mfupi sana timu ikajengwa, Gamondi akapewa timu mpaka fika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kunao shida kubwa sana katika eneo la management. Viongozi wakubali tu kwamba hawana bahati na hii timu. Viongozi wakubali hii timu imeshawapalia. Viongozi wakubali kwamba tuache sasa hii timu basi. Hebu tukubali tu watu wengine waingie wachukue hii timu, tuone na wao watafanya nini, kwa sababu hivi brother, ngoja
Kwamba sisi kama viongozi jamani, tukubali tu tuone na wengine wakija nini watakachokifanya.
kwa sababu kombe la Mapinduzi wamekosa, kwenye ligi kuu hawana mwelekeo wa kuchukua ubingwa. Ligi ya mabingwa au michuano ya CAF ndio michuano ambayo Simba mara zote amekuwa akipigiwa hesabu. Hata Yanga wanajua hilo kwamba Simba when it comes, yes, when it comes to CAF Champions League, CAF Confederation, Yanga wenyewe ni watoto wadogo.
Mkombozi wa taifa anakuwa Simba mwingine.
Yanga anavalishwa nepi na Simba. Yaani when it comes kwenye michuano ya CAF, Yanga huwa anavishwa nepi na Simba. Lakini leo Simba anamsikilizia Yanga. Yaani Simba sasa anamsikilizia Yanga ndo Yanga wala wana pointi zake 4, kafungwa na Ahly, lakini tumeona mpira mzuri jana, sio?
Na kundi lao mchezo umemalizika hapo kati ya AS FAR Rabat dhidi ya JS Kabylie ni 0-0.
So unaona faida kwa Yanga sasa? Sababu FAR Rabat sasa ana pointi zake 3. Yule JS Kabylie ndo ana pointi yake 1. Yanga ana pointi 4. FAR Rabat, Yanga anamfuata kule. Yanga huyu huyu anaweza kaenda kumwasha huyu. Timu hana sasa kama ametoka na JS Kabylie hivyo ndio kwaje. Kwa kwangu mimi Simba wakubali msimu huu mambo yamekataa. Viongozi wakubali kwamba shughuli yao ni ngumu, shughuli yao imewashinda, wawaachie watu wengine wakafanye kazi. Mambo yakikataa, unakubali. Mfano wewe unafanya biashara ya nyanya, biashara ikulipi, unaiacha unaendelea nayo.
Unabadilisha. Kabla tujaondoka mitamboni.
Naomba niondoke.
Kabla tujaondoka mitamboni kwa heshima sana. Kuna mwingine anamtazama kocha Steve Barker. Nataka nipate chochote kutoka kwako. Umeiona idea yake ya namna anavyotaka timu yake icheze? Hilo la kwanza. Kwa kumalizia, ulisema ulivyoona kikosi kuna namna uliwaza. Labda yeye kocha alilenga nini kumweka Clatous Chota Chama nje na kuanza na Morris Abraham?
Uoga. Kocha muoga sana. Mtu kama Chama, mchezaji ametoka kucheza mechi yake ya mwisho na Singida Black Stars. Bado ana intensity ukimwangalia, bado ana momentum.
Yani yeye kacheza kuliko
bado ana moto. Ameingia hata kaonyesha uwezi ukamweka mtu kama Chama brain ya mpira bench, lakini pia Kibu Dennis anafanya fiongo. Hivi na maana Simba haina wachezaji wengine? Haya, Neo Maema anakula mshahara nini pale? Hamna kazi anafanya. Yaani kuna namna ambavyo huyu Steven Barker mimi naona muda wake unaweza kuwa mfupi kuliko kocha yote kwa kutokea.
Haujaona idea yake anavyotaka timu icheze?
Sijaona kwa sababu hatujui. Kwanza mechi kama unachezaji na 442. Wewe umeona 4-4 ngapi pale? Baadaye ndo akapigwa 4-2-3-1 ambapo akasimama pale nani? Huyu Jonathan Sowah. Sowah mipira imfikii.
Alikuwa anazurura.
Anazurura tu uwanjani, Sowah anakuwa kama toy. Yaani Sowah ni kama ile wanasema bastola ambayo haina risasi ya watoto kuchezea. Yaani Sowah leo anakuwa kama bastola ya watoto kuchezea. Unanisikia wewe? Yaani Sowah anakuwa kama bastola ya watoto kuchezea, haina madhara. Mtoto anashika mtakuwasha, alafu haina kazi. Yaani Sowah ni kama Haaland, mabeki wakimvuruga hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo
Bwana, zungumza na mashabiki wa Idi.
Simba Sports Club mimi siwaahidi kitu. Kama una roho ngumu endelea kuisupport timu yako. Kama una roho nyepesi kwa kweli lala nyumbani.
Kwa tulipofikia.
Simba kama Ahmed alivyosema. Kama una roho ngumu, kwanza mimi bwana Simba hawaumii. Nikupe tu kweli. Leo alikuwa na comment mimi, nilikuwa natangaza mechi wanasema sisi tunashapigwa ganzi. Sisi hata tukifungwa hatuumii. Yaani mashabiki wa Simba sasa hivi wanasema wao washazoea. Hata kama wamefungwa wao sio shida zao. Ni mambo ambayo washazoea. Yaani washapigwa ganzi. Yaani kwa maana washapigwa butwa. Hawana pressure. Wewe umeona Simba analalamika wapi? Utakuta kama hamna analalamika Simba. Lakini njoo kwa Yanga, kwa nini? Kwa sababu timu yao wanaijua. Simba sasa hivi wanashajua sisi ni wakufungwa. Mtibwa tukikutana nao watatubania, tukikutana na Fufuni watatupelekea moto, tukikutana na Mwembe Makumbi watatupelekea moto. Kwa hiyo Simba washaipigwa ganzi. Sindano ya wanasema wapigwa ile ya usingizi
nusu kaputi.
Nusu kaputi. Yaani mashabiki wa Simba washapigwa nusu kaputi. Kwa hiyo mimi uniambie nianze kuwashauri. Mwenye roho nyepesi aendelee kukaa mitandaoni aisupport timu yake.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.